Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti, na hili ni somo la 9 Mei 20 mpaka 26. Kichwa cha somo kinasema mji unaoitwa Machafuko, Sabato mchana. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 14, nalo limeandikwa, hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Mada ya pambano kuu imefanyiwa muhtasari katika Ufunuo kwa mifano ya wanawake wawili, mmoja aliyevikwa jua katika Ufunuo 12 na mmoja amevikwa nguo ya rangi nyekundu katika Ufunuo 17. Ishara ya kuvutia ya mwanamke aliyevikwa jua katika utukufu unaong'aa wa Kristo inapatikana katika Ufunuo 12. Yeye ni mwaminifu kwa mpenzi wake wa kweli Yesu, hajatiwa unajisi kwa upotofu wa mafundisho ya uongo. Katika Biblia yote, mwanamke safi anamwakilisha bibi arusi wa Yesu au kanisa la kweli. Katika Yeremia 6 fungu la 2, nabii anasema, binti Sayuni aliye mzuri morolo. Nabii anatumia kirai binti Sayuni au mwanamke mwaminifu kuwaelezea watu wa Mungu. Angalia pia Efeso 5 fungu la 25 hadi 32 na Hosea 2 fungu la 20. Kinyume chake, Biblia inafananisha uasi na ukahaba au uzinzi, Yakobo 4 fungu la 4. Akizungumzia uasi wa Israel na ukosefu wa uaminifu, Ezekiel analalama, mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe, Ezekiel 16 fungu la 32. Katika somo la juma hili tutajifunza hawa wanawake wawili wa Ufunuo na kuchunguza kwa undani zaidi pambano kati ya ukweli na makosa. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Mei 27. Jumapili, mifumo miwili inayotofautiana. Soma Ufunuo 12 fungu la 17 na Ufunuo 17 fungu la 14. Kanisa la Mungu linaelezewaje na shetani anaonyesha mwitikio gani? Ufunuo 12 fungu la 17 imeandikwa, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ufunuo pia 17 fungu la kwanza na la pili, neno limeandikwa, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Katika karne zote Mungu amekuwa na watu ambao wamekuwa waaminifu. Ufunuo 12 fungu la 17 inaeleza uaminifu wao kama wale wazishikao amri za Mungu, na pia ambao wanaelezewa mahali pengine kama walioitwa wateule na waaminifu. Soma Ufunuo 14 fungu la 8 na Ufunuo 17 fungu la kwanza na la pili. Malaika anatoa tangazo gani zito na Babeli inafanya nini kuthibitisha tangazo kama hilo? Ufunuo 14 fungu la 8, neno la Mungu limeandikwa, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyeshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo mwishoni mwa karne ya kwanza. Kufikia wakati huo, jiji la kale la Babel lilikuwa rundo la vumbi. Yohana alipoandika ujumbe katika kitabu cha Ufunuo, mji halisi wa Babeli ulikuwa umeharibiwa kwa zaidi ya karne kadhaa. Katika Ufunuo, mji wa kale wa Babeli unachukuliwa kama mfano au ishara ya Babeli ya wakati wa mwisho. Katika unabii wa Ufunuo, Babeli inawakilisha mfumo wa kidini wa uongo ambayo itakuwa na sifa zinazofanana na Babeli ya Agano la Kale.
Kanuni zilizoiongoza Babeli ya kale zilikuwa muundo imara wa Babeli ya kisasa ya kiroho. Katika Ufunuo 17 fungu la kwanza hadi la 6, mwanamke aliyevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu anavuka mandhari ya wakati. Mwanamke huyu amepanda juu ya mnyama mwekundu sana. Biblia inamuita kahaba. Amemwacha mpenzi wake wa kweli Yesu Kristo. Hapa Mtume Yohana anatupatia picha ya wazi ya mfumo ulioasi wa dini ambao una mvuto wenye nguvu sana ulimwenguni. Angalia maneno, mamlaka hii ilikuwa ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Ufunuo 17 fungu la 2. Kulewa daima ni jambo hasi katika Biblia, na uasherati ishara ya mafundisho ya uongo, imani ya uongo na desturi. Viongozi na watu wa kawaida pia wamepata mvuto hasi kutokana na utawala huu. Ulinzi wetu pekee ni upi? Soma Waefeso 6 fungu la 10 hadi 18. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya imani. Jumatatu, mvinyo wa ghadhabu. Soma Ufunuo 17 fungu la kwanza na la pili na Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la 4. Mvuto wa Babeli mkubwa kiasi gani? Ufunuo 17 fungu la kwanza na la pili imeandikwa, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. 18 fungu la kwanza imeandikwa, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Mfumo wa kanisa ulioanguka una mfumo wa kimataifa ukiwavuta watu wote ulimwenguni kwa udanganyifu wake. Shetani amekasirika kwamba Injili itahubiriwa na kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo anatumia kila udanganyifu unaowezekana kuvuta fikra za wakao juu ya nchi. Ufunuo 14 fungu la 6, Mathayo 24 fungu la 14, Ufunuo 17 fungu la 2. Ufunuo 17 fungu la 2 inaendeleza maelezo yake ya siri ya Babeli mkuu kwa kutangaza kwamba amezini na wafalme wa dunia. Uasherati ni nini? Ni muungano haramu katika mfumo wa kanisa ulioanguka ukiungana na serikali. Katika mfumo wa kweli wa kanisa, kanisa linaungana na Yesu Kristo. Kanisa lililoanguka linawatazamia viongozi wa kisiasa na wa kidunia kwa ajili ya utawala na mamlaka. Linatafuta serikali kutekeleza amri zake badala ya kupata nguvu zake kutoka katika Yesu kama kiongozi wake mkuu. Linategemea serikali kwa ajili ya msaada.
Ufunuo 17 fungu la 2 inaendelea na taswira yake ya kushangaza. Nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Ishara ya sharubati safi ya zabibu hutumiwa katika Agano Jipya kuwakilisha damu safi ya Kristo isiyo na waa iliyomwagwa kwa ajili ya wokovu wetu msalabani. Mathayo 26 fungu la 27 hadi 29. Katika Luka 22 fungu la 20, Yesu anasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Divai mpya safi ya Injili inapopotoshwa na mafundisho ya neno la Mungu yanapobadilishwa kwa fundisho ya viongozi wa kidini wa kibinadamu, inakuwa mvinyo wa Babeli. Tazama Mathayo 15 fungu la 9. Ona pia kwamba Mungu anawaita watu wake watoke Babeli. Kwa maneno mengine, haidhuru mfumo ni mpotovu na mwovu kiasi gani, unenaji wake, ueneaji wake ni mpana sana kiasi kwamba unajumuisha angalau kwa wakati fulani waaminifu wake au watu wangu. Ufunuo 18 fungu la 4. Kama anavyowaita, hata hivyo, wakati unakuja ambapo Mungu atawaita watoke katika mfumo huo mwovu unaokaribia kuanguka kwa sababu ya asili yake potofu na mbaya, maskani ya mashetani na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ufunuo 18 fungu la 2. Wale wanaotangaza ujumbe wa malaika watatu wana jukumu gani katika kutumiwa na Mungu kuwaita watu wangu, watu wake kutoka Babeli? Jumanne, Mei 23. Siri Babeli Mkuu. Soma Ufunuo 17 fungu la 4 hadi la 6. Mafungu haya yanatufundisha nini kuhusu asili ya mfumo huu mwovu? Ufunuo 17 fungu la 4 hadi la 6. Neno la Mungu limeandikwa, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, luulu naye ilikuwa katika kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi. Kama tulivyoona katika Ufunuo 17, Ufunuo 17 inaelezea mfumo wa kidini ulioasi unaoingiza katika Ukristo mengi ya mafundisho ya Babeli na Agano la Kale. Ili kutafuta ufahamu wa asili ya Babeli, tunahitaji kurudi kwenye rejea yake ya kwanza katika taarifa iliyoandikwa na Biblia. Katika Mwanzo, ilianzia katika uwanda wa nchi ya Shinari, eneo lililo upande wa kusini mwa Mesopotamia, leo Iraki Kusini, ikiwa inaitwa Babeli. Ni hapo ndipo mnara wa Babeli ulipojengwa, mfano wa kujitosheleza nafsi kwa wanadamu, kujitunza nafsi na kutokumtegemea Mungu. Mwanzo 11 fungu la kwanza hadi la 4. Mnara wa Babel, mahali palipokuwa Babeli ya kale, ulijengwa kwa ukaidi wa moja kwa moja kwa neno la Mungu. Wajenzi wa Babeli walijenga mnara huu kwa utukufu wao wenyewe, naye Mungu akachafua lugha zao. Simulizi ya Mwanzo inasema hivi: kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mwanzo 11 fungu la 9. Mfumo huu ni mwovu sana kiasi kwamba unaelezewa kama ambaye amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Ufunuo 17 fungu la 6. Mifano ya kutisha ya jinsi Babeli ilivyopotoka. Tazama pia Isaya 49 fungu la 26. Kimsingi Babeli ya kiroho inawakilisha dini iliyojengwa juu ya mafundisho ya wanadamu, iliyoanzishwa juu ya mawazo ya kibinadamu na inayoungwa mkono na mapokeo ya wanadamu. Ni aina ya dini iliyoanzishwa na wanadamu, iliyojengwa na pengine viongozi wa kibinadamu wenye akili sana, lakini inasimama kinyume na mamlaka ya Injili ya kanisa ambalo Yesu alilijenga, kanisa lililojengwa juu ya upendo, si vurugu. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza mifumo hii miwili ya dini. Wa kwanza unadhihirisha imani kamili katika Yesu na kulitegemea neno lake. Wa pili unadhihirisha tumaini kwa mamlaka ya mwanadamu na kuwategemea walimu wa kidini wa kibinadamu. Moja ni imani inayojengwa kwa Kristo na kutegemea kabisa neema ya Kristo, dhabihu na upatanisho kwa ajili ya wokovu. Mfumo mwingine ni njia ya kibinadamu ya imani unaobadilisha utegemezi kamili wa Kristo kwa ajili ya wokovu na utegemezi kwa mapokeo ya kanisa. Tunawezaje kujilinda dhidi ya mvuto wenye hila wa Babeli, kama vile mwelekeo halisi kama ulivyo wa kujitegemea wenyewe na si kumtegemea Mungu kabisa? Jumatano, Mei 24. Wito wa kujitoa. Wito wa Ufunuo ni wito wa haraka wa kujitoa uliofupishwa katika mfano wa wanawake wawili katika Ufunuo. Ingawa nyakati fulani itaonekana kwamba watu wa Mungu watashindwa katika pambano hili la ulimwengu mzima kati ya kweli na makosa, Mungu anaahidi kwamba kanisa lake litashinda mwishoni. Linganisha Mathayo 16 fungu la 18 na Ufunuo 17 fungu la 14. Yesu aliwapa wanafunzi wake ahadi gani kuhusu kanisa lake? Ufunuo 17 fungu la 14 imeandikwa, hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Lakini pia Mathayo 16 fungu la 18 neno la Mungu limeandika kama ifuatavyo. 16 fungu la 18 neno la Mungu linasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kristo ndiye msingi imara ambao kanisa lake limejengwa juu yake. Kanisa lake limejengwa juu ya mafundisho ya neno lake na kuongozwa na Roho wake. Kinyume chake, Babeli, kama tulivyoona, chimbuko lake ni mafundisho na mapokeo ya wanadamu. Kiongozi yoyote wa kidini anayebadilisha maoni ya wanadamu au mapokeo mahali pa au juu ya mapenzi yaliyofunuliwa na Mungu katika maandiko anakuza tu machafuko ya Babeli. Katika siku za Babeli ya kale, kanisa na sheria zilikuwa kitu kimoja. Mfalme Nebukadneza alipoketi katika hekalu lake juu ya kiti chake cha enzi, inadhaniwa kuwa alizungumza kwa ajili ya Mungu. Katika tukio moja, kama tendo la uasi kwa Mungu, kwa kweli mfalme wa Babeli alipitisha amri ya ulimwengu wote kushurutisha ibada na kuamuru raia wake wote waisujudu amri yake, ishara yenye nguvu ya kile ambacho watu wa Mungu waaminifu wanaotaka kuabudu sanamu ya uongo watakabiliwa nacho siku za mwisho, kama Daniel 3 inavyosema. Katika siku za mwisho za historia ya dunia, mfumo wa muungano wa kanisa na serikali utatokea. Babeli ya kiroho ikiwa na kiongozi wa kiroho anayedai kusema kama Mungu, neno lake litatangazwa kuwa neno la Mungu kabisa na amri zake kuwa ni amri za Mungu. Kwa karne zote mapapa wa Kirumi wametangaza kwamba wanasimama mahali pa Mungu duniani. Katika waraka wake wa Baba Mtakatifu Juni 20 mwaka 1894, Papa Leo wa 13 alisema, tunashikilia katika dunia hii mahali pa Mwenyezi Mungu. Kamusi ya kanisa la Ferraris inaongeza, Papa ana hadhi kuu na ametukuka sana kiasi kwamba yeye ni mwanadamu, si mwanadamu tu, bali kana kwamba ni Mungu na mwakilishi wa Mungu. Mtume Paulo anaongezea maneno haya akifunua mamlaka hii: yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Thesalonike wa pili 2 fungu la 4. Kwa sababu tayari tumeona kwamba Mungu ana watu waaminifu ndani ya Babeli, kwa nini ni lazima tuwe waangalifu kwa jinsi tunavyoizungumzia, na kwa nini ni lazima tuwe waangalifu kutokuwahukumu watu kama watu binafsi kinyume na mfumo wenyewe? Alhamisi. Babeli kitovu cha ibada ya sanamu, Mei 25. Hapa kuna kidokezo kingine katika kuitambua kwa wazi siri ya Babeli mkuu. Ibada ya sanamu ilikuwa kiini cha ibada ya Babeli. Soma Yeremia 50 fungu la 33 hadi 35 na Yeremia 51 fungu la 17 na 47. Utagundua nini katika mafungu haya kuhusu ibada ya sanamu katika Babeli ya kale na mwitikio wa Mungu kwayo? Yeremia 51 fungu la 17 imeandikwa, kila mtu amekuwa kama mnyama, hana maarifa, kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga. Maana sanamu yake ya kuyeyuka ni uongo, wala hamna pumzi ndani yake. Lakini pia fungu la 47 neno la Mungu linasema, basi angalia, siku zitakuja ambapo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Yeremia 50 na 51 zinatabiri kuangamizwa kwa Babeli na Wamedi na Wajemi. Moja ya sababu ya uangamifu wa Babeli ilikuwa ibada yao ya sanamu. Wababeli waliamini kwamba sanamu hizi ziliwakilisha miungu yao katika dini ya Babeli. Utunzaji wa kikaida na ibada ya sanamu za miungu zilichukuliwa kama takatifu, kama utakatifu au kama takatifu. Miungu iliishi wakati huo huo katika sanamu zao ndani ya mahekalu na katika nguvu za asili walizochukua maumbo yake. Utekaji au uharibifu wa sanamu ulichukuliwa kuwa ni upotevu wa ulezi wa kiungu. Wakati kipindi cha Babeli mpya, mkuu wa Wakaldayo Marduk Apla Aidina wa pili alikimbilia kwenye mabwawa ya kusini mwa Mesopotamia na sanamu ya miungu ya Babeli ili kuiokoa dhidi ya majeshi ya Senakeribu wa Ashuru. Soma katika kitabu cha John R. McIntosh, Ancient Mesopotamia, New Perspective, ABC, Clio, Inc., Sandra Babala, CA 2005, ukurasa wa 35 na hadi 43. Manabii wa Biblia walitofautisha ibada ya sanamu hizi zisizo na uhai na Mungu muumbaji ambaye alikuwa hai na kutoa uhai pia. Yeremia 51 fungu la 15, 16 na 19. Soma katika Kutoka 20 fungu la 4 hadi la 6 na Zaburi 115 fungu la 4 hadi la 8 yanafundisha nini kuhusu ibada ya sanamu? Kutoka 20 fungu la 4 hadi la 6, neno la Mungu limeandikwa, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ingawa masuala ya ibada ya sanamu ya Babeli ya kiroho ni ya kina zaidi kuliko kusujudu tu mbele ya sanamu za miti na mawe, Babeli ya kiroho inafanana na Babeli ya kale kwa sanamu zilizoletwa katika ibada yake. Matumizi ya sanamu kama vitu vya kuabudiwa au kinachojulikana kama heshima ni ukiukaji wa amri ya pili, kwa sababu inaweka mipaka uwezo wa Roho Mtakatifu, kuweka mvuto katika akili zetu wa mambo ya umilele na kupunguza ukuu wa Mungu kuwa sanamu isiyo na uhai.
Sanamu hizi ziliingizwa katika Ukristo katika karne ya 4 ili kuufanya Ukristo ukubaliane zaidi kwa umma wa kipagani. Kwa bahati mbaya, sanamu hizi mara nyingi zinapewa utakatifu na heshima ambayo ni ya Mungu peke yake, inayofanya suala zima kuvunja heshima kiroho. Ijumaa kujifunza zaidi, Mei 26. Ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza kuanguka kwa Babeli unahusu mashirika ya kidini. Awali yalikuwa safi na sasa yamechafuka. Kwa kuwa ujumbe huu unafuata onyo la hukumu, ni lazima utolewa katika siku za mwisho. Kwa hiyo hauwezi kuhusika na kanisa la Rumi peke yake, kwani kanisa hilo liko katika hali ya kuanguka kwa karne nyingi. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 383. Daniel 3, kisa cha Waebrania watatu waliokuwa wameamriwa kuiabudu sanamu ya dhahabu ya mfalme Nebukadneza aliyosimamisha, kama ilivyoandikwa katika Daniel 3 fungu la 5, katika Babeli ya kale, kimesimama kama ishara ya kielelezo cha kile kitakachotokea wakati Babeli ya kiroho katika siku za mwisho itakapolazimisha ibada ya sanamu ya uongo. Vile vile tazama Ufunuo 13 fungu la 15, Ufunuo 14 fungu la 9 na 11, Ufunuo 16 na fungu la 2, Ufunuo 19 fungu la 20, Ufunuo 20 fungu la 4. Inavutia kiasi gani kwamba amri ambayo Waebrania watatu wangekiuka, amri ya pili Kutoka 20 fungu la 4 na 5, ilikuwa moja ya amri mbili ambazo mamlaka hii iliyoelezewa mahali pengine kama inayotafuta kubadili majira na sheria, Daniel 7 fungu la 25, ilibadilisha. Ni amri gani nyingine ambayo ilibadilisha? Bila shaka amri ya 4 ambayo kama tulivyoona na tutakavyoona tena iko katika kiini cha suala zima la ibada na itakuwa suala kuu katika pambano la mwisho tunapokabiliana na swali la ikiwa tunamwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, Kutoka 20 fungu la 11. Tazama pia Ufunuo 14 fungu la 7 au mnyama na sanamu yake. Maswali ya kujadili. 1. Mnara wa Babeli una uhusiano gani na Babeli ya kisasa ya kiroho? Kuna ufanani gani kati ya hizo Babeli mbili? 2. Unapatanishaje mawazo mawili tofauti? Yesu amelipatia mamlaka kanisa lake, lakini ni hatari kuweka uzoefu wetu wa kidini mikononi mwa kiongozi yoyote wa kiroho. Mipaka ya mamlaka ya kanisa ni ipi? 3. Tunawezaje kujifunza kuwa ibada ya sanamu, moja ya dhambi za Babeli, si kusujudia tu sanamu? Kwa njia zipi hata Waprotestant wanaweza kuanguka katika ibada ya sanamu? 4. Ufanani gani mwingine unaweza kuupata kati ya Daniel 3 na ibada ya kulazimishwa humo, na tumeonywa dhidi ya nini katika siku za mwisho?